Wapi Samia? Samia oye! Samia safi! Safi! Kazi iendelee. Niwashukuru pia Halmashauri ya Wilaya ya Kyela kwanza kwa kuridhia mimi nije niwakabidhi pikipiki hizi kwa niaba, lakini niwahakikishie jambo hili leo nalifanya kwa niaba ya mkoa mzima. Kwa hiyo huko wilayani pia waheshimiwa wakuu wa wilaya tutaenda kufanya kwa niaba ya wilaya zao, lakini hapa sasa tunafanya kwa niaba ya mkoa mzima wa Mbeya, ambapo leo tunakabidhi jumla ya pikipiki 368, lakini hizi 300 kati ya 368, 331 za maafisa ugani na pikipiki 37 kwa ajili ya watendaji wa kata. Kwa haya ni mafanikio makubwa, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sekta ya kilimo, tunajua wilaya hii ya Kyela inazalisha kakao, inazalisha zao la mchikichi, inazalisha korosho. Tunaamini kwa kazi kubwa ambayo mnapewa leo hapa, pikipiki mnapewa, tunatarajia kwamba kuongeza uzalishaji kwa mazao hayo, lakini pia hata uzalishaji wa mpunga pia. Ukiambiwa mchele wa wapi, unaambiwa mchele wa Kyela, mchele wa Mbarali. Tunataka tuone kwamba jitihada hizi ambazo za uzalishaji zinaongezeka kwenye wilaya hii, na hizi skimu zinazoendelea kujengwa. Naamini kwa Makwale tunajenga skimu ya umwagiliaji na kule Mbaka. Lakini maafisa wangu wamezungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo, tunaambia kuna eneo pia linafaa kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji. Naamini nako tutakwenda kujenga skimu kubwa ya umwagiliaji halmashauri ya Busokelo. Sasa hizi pikipiki ni waombe mkazitumie vizuri, msitumie kwenye masuala ambayo yasiyofaa. Maana wataalamu wetu wana tabia, wakakabidhiwa pikipiki anaanzisha mradi wa bodaboda, kwamba sasa ni kukusanya vichwa, wanaita kula vichwa. Sasa ukitaka kula kichwa utaliwa kichwa chako. Cha msingi hapa kuhakikisha kwamba pikipiki zikafanye kazi iliyokusudiwa, ili Mheshimiwa Rais aone mafanikio anayoleta kwenye jamii yake yaweze kuleta tija.
Nipende tu kutoa rai kwa maafisa ugani ambao watakabidhiwa pikipiki hizi, tutaomba wazitunze na wazitumie kwa ajili ya kuleta maendeleo na kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Kyela. Tofauti na hapo, tutachukulia hatua kali kwa ambaye atatumia pikipiki hizi vibaya. Lakini pia ni watake pia watakapokabidhiwa pikipiki hizi waweze kufanya majukumu yao kwa ufasaha, kwa sababu wamesharahisishiwa usafiri, waweze kuwafikia wananchi wote na kuwapa huduma wanazozitaka.
Tunaamini halmashauri sasa wilaya ya Kyela itakwenda kufanya kazi kwa spidi kubwa, na tuahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuendelea kusimamia katika utunzaji, lakini pamoja na utendaji ambao uliotukuka katika halmashauri yetu, na tukuahidi tu na tumwahidi Mheshimiwa Rais kwa eneo la maafisa ugani pamoja na watendaji tunaenda kuleta tija kwa wakulima katika kuwafikia katika kutoa huduma.
Kwa majina naitwa Joyce Msiani, ni afisa kilimo mamlaka mji mdogo wa Kyela. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa maisha anayompa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya kwetu. Mimi nimefurahi sana kupokea hii pikipiki leo, na mwahidi Mama Samia Suluhu nitafanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Pia namshukuru sana na Waziri wa Kilimo kwa juhudi alizonazo.
Tunashukuru sana kwa kuweza kuwezeshwa vitendea kazi hivi, ambapo sasa tutakwenda kuvitumia ili tuweze kutimiza yale malengo ya kuzalisha kiuchumi kwenye mazao yote ambayo yapo katika wilaya yetu.
Kwa kweli kata zetu ni kata ambazo ni kubwa sana. Tulikuwa tunahangaika, wakati mwingine unaambiwa kuna madumu 40 ya mawese yako jirani na ziwani, unafikaje kule? Lakini kwa sasa kwa pikipiki hizi kwetu sisi itakuwa ni rahisi, kwa sababu nikiambiwa kuna madumu 20 najua pale pana 20,000 ya mawese. Kwa hiyo nitakimbia mara moja, nitakwenda kukusanya mapato na mapato yataongezeka, kwa sababu ndio lengo kuu la pikipiki hizi.
Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada kubwa za kuikumbuka wizara yetu ya kilimo. Hakika sasa ni fahari ya maafisa kilimo, tunajisikia vizuri, tunajisikia kujaliwa, na tutoe tu kwamba ahadi yetu sisi kwake mama yetu anayetupenda na kutuwazia mema ni kwamba tunakwenda kufanya kazi ambayo anaitazamia ifanyike. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukikosa vitendea kazi, lakini sasa tunakwenda kufanya kazi yenye tija.